Yes, bana, jana ndo ilikuwa happy birthday ya Chib D, Diamond Platnumz, nyota mziki wa Bongo Flava. Of course ilihudhuriwa na watu wengi sana na wali celebrate na vitu kama hizo. Ai, lakini right now kumekuwa na story ambazo zimekuwa ziki make headline na zikitrend sana kwenye ma social network. Tumejaribu kupitia katika page ya Instagram ya Official Win ambapo alionekana kushare Insta story yake, kushare gift fulani hivi za vinywaji, alafu akawa ameandika caption fulani hivi ya kusema kwamba akupendwa raha sana, ukipata mwanaume ambaye anakupenda ni raha sana. Lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna story ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye ma social network kwamba Official Win alizawadiwa gari kwenye happy birthday yake ya gari na Diamond Platnumz. Unajua zile, so kama kumekuwa na story ambazo zinahusisha wao kuwa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini jana sasa kwenye celebrate ya Diamond Platnumz, of course kama utakuwa unamfahamu Tunda, Tunda ni miongoni kati ya wadada ambao huwa ni ma video vixen, na Tunda ni miongoni kati ya mwanadada ambaye alishawahi kuwa video vixen kwenye ngoma ya Salome ambayo aliimba Diamond pamoja na Rayvanny. Yes, Tunda ni mwanadada ambaye alikuwa anatoka kimapenzi na mtangazaji wa kituo cha radio kikubwa tu hapa Tanzania. Tunasikia sasa hivi wanao kama mahusiano yao yamevunjika na vitu kaa hizo. So kama kwenye happy birthday ya jana, Tunda alionekana akiwa karibu sana na Chib D, Diamond Platnumz na wakiwa wanacheza. So kama kumekuwa na story nyingi zikisemekana kwamba hawa watu wanatoka kimapenzi, na ikumbukwe kabisa kwamba way back kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Tunda yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, unajua zile. So yes, maana mzazi mwenzie Zari the Boss Lady jana naye pia akamposti Diamond pamoja na watoto wake, and then akawa ameandika ujumbe fulani hivi kwamba happy birthday mwenye kima wake. Unajua zile, tunafahamu kabisa kima ni mnyama, so kama Diamond ameitwa mnyama na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, unajua zile. So tukajaribu kutembelea katika page ya Instagram ya Wema Sepetu. Tunafahamu kabisa Wema Sepetu alikuwa na celebrate happy birthday yake juzi kati hapa na Diamond Platnumz. Of course alitumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Wema Sepetu na kumuishi happy birthday, na mwisho siku Wema Sepetu alikuja na kujibu asante Simba, unajua zile. So na unaona kwa Wema Sepetu mpaka saa hii hakuna chochote kitu ambacho amekiposti kumuishi Diamond Platnumz. Of course kile ambacho anakiposti ni picha zake tu na mambo yake. So watu wanaanza kujiuliza huenda yuko anaogopa labda maneno ya waje akimposti Diamond Platnumz, unajua zile. So lakini katika upande wa Hamisa Mobetto naye ambaye ni mzazi mwenzie pia hakuna kitu chochote ambacho amekifanya kupitia page yake ya Instagram tofauti na yeye kuendelea kuposti picha zake tu Hamisa Mobetto, unajua zile. So kama unafahamu kuna story moja ambayo nimekuletea ambayo inamhusisha Diamond Platnumz of course kuhamia kwenye nyumba yao mpya ambayo iko maeneo ya Mbezi. Ai, wanahama Madale, wanaona kuhamia Mbezi kabisa. Na Diamond kuna maneno fulani ambayo anasema kwamba anahitaji kupata mwanamke ambaye ataweza kuicontrol ile nyumba, unajua zile. So kama waje amekuwa na maswali mengi sana, wanaanza kuwa compare kati ya Official Win pamoja na Tunda, unajua. So ni watu ambao wanahusishwa Diamond Platnumz kutoka nao kimapenzi. Yes, Bongo Konki tukasema wacha tukuletee na hii pia uweze kujua. Sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea zile update zote ambazo zinatokea kwenye ma social network. Kikubwa tu kwamba kama utakuwa ni miongoni kati ya watu ambao bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Konki, fanya kusubscribe uwe unapata zile update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network.